Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Ugonjwa wa fistula umetajwa kuwa kati ya magonjwa yanayompelekea mgonjwa kujihisi kuwa ni mwathirika wa ugonjwa huo na hivyo amepata ugonjwa usiokuwa na tiba, ikiwa hizo ni hisia tu za mgonjwa huyo, lakini ukweli ni kwamba ugonjwa wa fistula unatibika. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza fistula nchini Tanzania, kampeni iliyofunguliwa rasmi na mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Salma Kikwete.
Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa unaotibika. Tunahitaji kuunganisha nguvu zetu wote, na kimsingi nguvu inayotakiwa hapa ni nguvu ya elimu. Kama nilivyokuwa naeleza pale mwishoni kwenye shukrani, tatizo kubwa tunalolipata ni kwamba kina mama hawajitokezi, wakina baba hawawapeleki kina mama zao, badala yake wanawafukuza kama ilivyoonekana kwenye kile kiigizo. Kwa hiyo ugonjwa kama huu unahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu, kwa maana ya sisi wa vyombo vya habari tuwaelimishe wananchi kwamba ugonjwa huu unatibika, wapi matibabu yake yanapatikana, tena ni bure. Na hapa ningependa kuwashukuru wahisani wetu wengi ambao wamependa kutugharimia.
Fistula is treatable. We want to have a Tanzania without fistula. Fistula inatibika. So kama wewe najua wanawake na fistula, pigia simu, ongea daktari, ongea nurse, ongea about fistula. Don't shy away. Come out. We want a country without fistula.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini nchini Tanzania, SUMATRA, leo imepokea vifaa vya kuondoa taka zisababishwazo na mafuta yanayodondoka baharini wakati wa upakuaji wa bidhaa za petroli bandarini vilivyotolewa na taasisi ya uhifadhi wa bahari ya Hindi. Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 192 vimetolewa kudhibiti uchafu wa bahari unaosababishwa na kumwagika kwa bidhaa za petroli na kuchafua bahari, ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na uchafuzi wa bahari ya Hindi.
Vimetolewa na IOC. Madhumuni ya vifaa hivi ni kuondolea mafuta yaliyomwagika baharini. Kama meli labda imepasuka au tenki limepasuka likamwaga mafuta baharini, na kama unavyojua mafuta yana madhara kwenye viumbe hai vilivyopo baharini. Kwa hiyo vifaa hivi vitasaidia kuondoa yale mafuta kutoka baharini na kuileta nchi kavu na baadaye kuwekwa mahali pengine.
Tunapenda tuwashukuru wenzetu wa Western Indian Commission kwa kutoa msaada huu ambao kwetu sisi utakuwa ni kichocheo. Kwanza kabisa tunaupokea kwa mikono miwili na kwa kuwashukuru kwa sababu itatuwezesha kujenga uwezo wetu wa kukabiliana na tatizo la kukiwepo na tukio la umwagikaji au uvujaji wa mafuta katika bahari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.